Marian, tafadhali, najua kila kitu kwa shwari ukiwa katika maeneo ya Nakuru, tufahamishe kuhusiana na kilio cha kina mama hao ambao wamekusanyika asubuhi hii ya leo.
Naam, shukran na Rashid. Kwa kweli visa hivi vimeweza kuongezeka hapa katika kaunti ya Nakuru. Tumeweza kuarifiwa kwamba visa vimeongezeka katika maeneo ya vitongoji duni kama vile Kaptembwa, Flamingo na maeneo tu tofauti tofauti, na nitaweza tu kuzungumza na wale washikadau katika sekta hii ama wale washikadau ambao wamekuja mbele na kusema kwamba visa hivi lazima ziishe mara moja. Na pia tuliweza tu kupata takwimu zikiweza kusema kwamba kumbuka kwamba visa vya dhulma za kimapenzi si pekee kwa wanawake peke yake, ila pia vijana wameweza kuathirika pakubwa. Tumeweza kuarifiwa kwamba wale walioathirika ni haswa wale wenye umri wa miaka 5 hadi miaka 11. Na pia tutaweza tu kuzungumza na mmoja wao ambaye ama mmoja kwa jina Esther aweze kutueleza katika labda uweze kutueleza kwa ujumla katika kaunti ya Nakuru tumeweza kuona visa hivi vimeongezeka. Labda uweze kutueleza maeneo ya vitongoji duni ni nini haswa kimetokea kwenu?
Tukizingatia kaunti ya Nakuru jinsi ambavyo iko, tuna vitongoji duni kama vile Kaptembwa, tuna Bondeni, kuna Flamingo, kuna maeneo kama Canyon, pia kule Free Area pia kuna maeneo ya vitongoji duni, na tunaona kwamba vijana wavulana, haswa nikizungumza kumhusu boy child, kutokea umri wa miaka 5 hadi 11 tumekuwa tunapata visa vingi sana vinaripotiwa. Na nikizungumza kuhusu takwimu hizi nazungumza kutoka hospitalini, manake hizi kesi baada ya pale kwenye stesheni ya polisi unaenda hospitali. Kwa hivyo vijana wavulana pia wanaathirika sana na dhulma, na sio za kimapenzi haswa kwa hawa wa umri wa miaka 5 hadi 11, bali pia wanadhulumiwa na watu ambao ni wanafamilia. Unapata kwamba mjomba amemdhulumu mtoto wa ndugu yake, unapata kwamba shangazi pia anadhulumu, unaona. Kwa hivyo pia vijana wavulana wameathirika, sio akina mama peke yake. Na kama shirika la Young Africa Women Initiative tuna jukumu ambalo tumetwikwa kwamba sisi kama wanajamii ambao wamejitokeza au ambao wamejifunga kibwebwe kuhakikisha kwamba hivi visa vinakwisha, lazima tuzingatie vijana wavulana, akina mama, wasichana, ili jamii yetu ipate kuimarika.
Labda uweze kutueleza tu zaidi kuhusu takwimu ambazo umeweza kupata katika kaunti ya Nakuru. Umeweza kuguzia kidogo, lakini tueleze kwa ujumla ni wangapi ambao wameathirika pakubwa?
Ambao wameathirika pakubwa kwa sana ni wanawake na wasichana wa umri wa miaka 15 hadi 17. Kumbuka pia kaunti ya Nakuru inaathiriwa na visa inaathirika au vijana wasichana, nikizungumza kuhusu wasichana wanaathirika na shughuli ya ndoa za mapema, hasa ukiangalia Kuresoi South inaathirika sana, na pia Kuresoi North kuna visa ambavyo vimeripotiwa kule. Unaweza ukatazama kwenye jedwali la takwimu kwamba Nakuru ni baada ya Kibra ikifika ni dhulma dhidi ya wanawake. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu huwezi ukasema eti kwa sababu Nakuru ndio nambari 2 basi tusubiri hadi tuwe nambari 1 kwa hizi dhulma ambazo zimeweza kujumlishwa zote kwa pamoja, ikiwa ni dhulma dhidi ya wanawake, wasichana na pia hawa vijana wavulana wa umri wa miaka 5 hadi 11.
Swali la mwisho kabla niweze kuzungumza na wengine hapa, labda uweze kutueleza kuna ile changamoto ambayo tumeweza kuiona haswa visa hivi ndio vinaripotiwa, watu wengi wanajitokeza kusema kwamba wamedhulumiwa kimapenzi au kijinsia. Labda uweze kutueleza, tumeweza kuona changamoto ya kwamba visa hivi vikifika kotini vinaweza kuisha. Labda uweze kutueleza ni nini haswa kinafaa kufanyika ili kuhakikisha kwamba visa ama hawa wamepata haki.
Hapo nyuma kidogo au hapo zamani kidogo ilikuwa kwamba hizi dhulma haziripotiwi, au zikiripotiwa wale ambao wamedhulumiwa familia zao zinaketi na yule ambaye aliweza kumdhulumu mdhulumiwa, wanaweza kusuluhisha kinyumbani. Lakini kwa sasa kwa sababu ya masuala ya utandawazi na pia watu kuelewa sheria, tumeona kwamba kesi zinapelekwa kotini. Lakini sasa shida inaanzia hapo tena, hizi kesi zinachukua muda mrefu sana kuwa zikimalizika, na haki huwa haitendeki, kwa sababu wenyewe huwa wanasema justice delayed is justice denied kwa yule ambaye ameathirika. Kwa hiyo mimi ningeomba tu idara za mahakama ziweze kuharakisha hizi kesi ili wale watuhumiwa waweze kutiwa kule jela na wale ambao wameathirika waweze kupata msaada.
Shukran. Naam, Rashid, nitaweza tu kuzungumza na mmoja ambaye naamini wanasema kwamba boy child pia wanafaa kuzingatiwa ama kuongeleshwa pia. Labda uweze kutueleza, uanze na jina lako, uweze kutuambia haswa kama vijana, visa hivi tumeweza kusikia kwamba vimeongezeka, watoto kati ya umri wa miaka 5 hadi 11. Labda kauli yako ni gani kuhusu jambo hili?
Oh, okay. Niseme ya kwamba wakati mwingi tunapoongea dhulma dhidi ya jinsia huwa tunasahau ya kwamba ni jinsia, na jinsia ni tuseme ni kina dada na pia wanaume, na tuseme ya kwamba kumetokea visa vingi vya watoto wa kiume, pengine wengine kulawitiwa, wengine pia kudhalalishwa, na hii inaleta ya kwamba wanapokuwa wakubwa basi kunakuwa kwamba wanakuwa ukubwa na ule uchungu waliopitia wanapokuwa wanaume, na itakuwa kwamba wanapokuwa wakubwa ni rahisi sana ya kwamba watachangia katika ongezeko vya visa vya gender based violence.
Labda Ben uweze kutueleza, ndio tumeona visa hivi vimeripotiwa, lakini kama shirika lisilokuwa la kiserikali, labda ni visa vipi ambavyo vimeweza kusimama ama kwa lugha ya kimombo stand out?
Hapa Nakuru zile visa ambazo za gender based violence ambazo zimeripotiwa hapa Nakuru, inaeleweka ya kwamba kumekuwa na kampeni kubwa kwa maeneo ambayo hapo awali yalikuwa yakipingana na FGM. Sasa tumepata kwamba visa vingi tu vya watu ambao wanakuja hapa kwa sababu hapa watu walikuwa wakiangaziwa kutoka kwa makaunti mengine. So unapata kwamba kuna visa ambazo zimeongezeka za FGM, na tungependa kwamba serikali inaposema kwamba wataka kumaliza hiyo mambo kwa miaka 3 ijayo uweze kuangazia hapo. Kisa cha pili ambayo kinafanyika ni ya kwamba kumetokea kwamba ongezeko la wale ambao kina mama ambao wanapigwa na wananyang'anywa pengine mali yao na mabwana zao. Unapata kwamba visa vingi tu ya kwamba wakati watu wako kwa ndoa wanakubaliana jinsi ambavyo wanakaa. Wanapokosana unapata kwamba wakati mwingine ploti ni ya mama, anayejenga ni mzee. Sasa wakati wa talaka inakuwa ni vuta ni kuvute inaongezeka sana. Kwa hiyo kumetokea visa ambazo ni gender based violence, lakini sasa economical pia hiyo imekuwemo.
Labda uweze kutueleza kuna ile trauma ambayo mtu yote ambaye amepitia visa hivi vya dhulma ameweza kupitia. Labda uweze kutueleza kwa watu kama hawa ni nini haswa kinafaa kufanyika ili kuhakikisha kwamba wanarejea maisha yao ya kawaida.
Ya, kumetokea programs nyingi za kufanya kwamba wale ambao wamepitia, kwa sababu ni jambo ngumu sana. Ulimpenda mtu, mmekaa naye, sasa imefika wakati wa talaka, pengine alikupiga na mambo kama hayo. Kumetokea program ambazo zinaitwa psychosocial support. Sasa unapata kwamba kuna group ama mahali kama hapa ambayo inaitwa safe spaces for au wadhulumiwa, mahali ambapo wanaweza kuja wakatiana joto, waka exchange vile ambavyo kulienda, ili ya kwamba kila mtu anaona ya kwamba hayuko peke yake. Ni jambo muhimu sana. Pili, wale ambao wamepita zaidi wanafanywa counseling, kwa sababu inakuwa hata wakati mwingine mawazo ama akili inakuwa kwamba wakati mwingine ni kana kwamba hata unaonekana kana kwamba uko tu karibu tu kuwa ya kwamba umekuwa kichaa. Kwa hivyo kumekuwa na masomo ya aina hiyo ambao mashirika kama Midrift Human Rights Network kwa miaka 3 wana
Labda uweze kutueleza kwa sasa kauli yako ya mwisho kwa yeyote yule ambaye anatizama runinga ya Citizen na kwamba anaweza kupitia swala hili ama visa hivi vya dhulma, labda maoni yako ni yepi ama utamwambia vipi yule ambaye ni mwathiriwa ako nyumbani kwa sasa?
Jambo ya kwanza ni ya kwamba sheria iko upande yako katika kipengele cha 29 ambao kinasema kwamba hakuna mtu yoyote ana ruhusa ya kumdhulumu mwenzake, aidha yeye binafsi ama genge lolote, aidha serikali ama private sources. Hivyo ni kusema kwamba unapokuwa mdhulumiwa ujue ya kwamba una haki ya kutodhulumiwa. Jambo la pili ni ya kwamba kuna vitengo maalum ambazo zimewekwa ikiwemo polisi, ikiwemo Gender Commission, kuna support ambayo iko. Jambo la tatu ni ya kwamba usikae nyumbani, usiwe ya kwamba kujikunyata ukidhani ya kwamba ni wewe peke yako. Kuna mashirika yasiyo ya kiserikali, any human right organization inaweza kukupatia support na kukuelekeza. Wengine pia kuna wale ambao ni trained paralegals, unaweza enda pale na hata kama una fedha wanaweza kukupatia ile huduma ya kwanza ya kisheria ili ya kwamba unapoanza huo mkondo wa sheria utajua ni nini to expect, ili ya kwamba haki yako iweze kuzingatiwa.
Naam Rashid, kama ulivyosikia ni kauli ya baadhi ya viongozi waliofika hapa ili kuhakikisha kwamba ama wale ambao wanapinga visa hivi vya dhulma za kimapenzi. Tumeweza kusikia ama kuambiwa kwamba changamoto haswa ambayo iko kwa sasa ni kwamba visa hivi ndio vinaripotiwa, ila changamoto kubwa ni ifikiapo kwa mahakama. Wito wao kwa sasa ukiwa tu ni kuhakikisha kwamba wakitaka ile mahakama kuhakikisha kwamba visa hivi vimeweza kuripotiwa ama kukabiliwa vyema katika koti, baadhi ya koti ambazo zimeripotiwa. Naam, ni taarifa tutaweza tu kutayarisha ya hapo baadaye. Tutaweza pia kuzungumza na baadhi ya wale ambao wameathirika waweze kutueleza kuhusu jambo hili kwa ujumla, lakini kwa sasa sina la ziada. Kwako Rashid.